Basaire mulere kapana,
Mwebazalile taile
mulere kapana, yagitwale ya mbere ya
yana womcho
yagitwale ya kabiri yana
yayam
yagitwale ya kashatu
yana gomurwe ya
owango takutuma kaisiki owango takutuma kaisiki we
wango tumire wango
wangotumire nyombwankya wangotumire wangotumire n'omugwaigoro wawagire ya wawagire ya Merisa wawagire ya wango takutuma kaisiki wo wawonagire.
takutuma kaisiki wawonagire.
Bana, hapa nafikiri tupige story kidogo. Alafu turudi sasa kuimba tena. Manake nikicheki time yangu inakimbia. Unajua naye watu jamani, kuna siku unajua show inakuwa kama inawahi kuisha hivi. Imekuwa hivi, imefika sana na dakika 45 tena jamani.
Sasa dakika 45.
Ah, jamani.
Unajua wakati Mama Saida Karoli anaimba nilikuwa nafikiria vitu ambavyo sivioni ambavyo yeye alikuwa akivifanya zamani. Kwenye kama ni 2003 kama sio 2002, Saida Karoli ametengeneza historia ambayo haijawahi kuvunjwa Tanzania. Msanii wa kwanza kujaza uwanja wa Taifa, kipindi hicho ni Shamba la Bibi lile. Lilijaa, Afande Sele babako alizimia pale nje pale, watu wakamkamata akapelekwa hospitali, show yenyewe kuitazama. Na hilo ni tukio ambalo watu wengi wamekuwa wakilichukulia kama climax ya mafanikio ya msanii wa Bongo Flava. Yaani kila msanii anatamani kufanya kitu ambacho wewe umekifanya. Na kwa wakati ule unahisi uliwezaje mama? Yaani kwamba watu wote Tanzania nzima tuache shughuli zetu, twende kwa Mkapa unaimba wewe kama zinacheza Simba na Yanga.
Unajua ilikuwa hivi, watu waliozimia, watu walitaharuki, yani walijawa na mshangao kutokana na hali halisi niliyokuwa nikiishi kule nyumbani. Ninapiga ngoma, watu walikuwa wananikubali kwa ngoma zangu, na nikitembea tu ni uhalisia wangu ulikuwa kama nikitembelea kwako nikakaa siku 5 6, lazima pale natengeneza kitu bendi, napiga show kila siku nazo zikaa kwako ambazo nimekuja kukutembelea, raia wanapata burudani. Kwa hiyo wale watu wengine walishachanganyikana, wameshakuja huku, wamesha wengine wafanya biashara. Kwa hiyo pale walitaharuki, unaona, walishangaa huyu mtu ametoka huku kaja hapa. Basi Mungu ni mwema, unaona. Kwa hiyo watu walipenda zaidi.
Na wakati unaingia kwenye gate kubwa lile Shamba la Bibi unaingia pale, uliona nini kwa mara ya kwanza? Kwa sababu najua msanii lazima aje baada ya watu kujaa uwanjani.
Mimi nilikuwa nilitetemeka. Mama alinifunga kitenge tumboni, ambaye ni mke wa bosi wangu.
Mama.
Aliniambia mimi ndiye mama yako, simama wima.
Ndio.
Akavua kitenge chake alichokuwa amekivaa yeye, akafunga tumbo langu, akanambia sasa hii ndiyo fimbo yako, nenda pale katikati, fanya kazi watu wapende. Hakikisha hiki kitenge nilichokufunga tumboni usikilegeze, kiache hivyo hivyo ili kilinde pumzi na kupata nguvu miguuni.
Ndio.
Kwa hiyo alinifunga na nikawa na kila nikiperform na kuimba nakumbuka yale maneno aliyonieleza kwamba nenda usimame pale ufanye kazi. Unaona? Yeah.
Da, hatari sana. Bana, karibu sana mamangu kwenye show ya Planet Bongo. Show yetu hii.
Asante.
Kitambo mimi ndio leo ndo mara yangu ya kwanza nakuona live.
My God.
Kweli? Mara mwisho amekuja hapa ni miaka 7 imepita nadhani.
Ni miaka 7.
Na muda mrefu sana.
Sana.
Sana sana. Sasa ulipokaa hapo pia alikaa Master J, akasema kwamba kwenye muziki wa Tanzania wewe ndo msanii pekee mwenye historia ya kujaza viwanja nje ya nchi na ndani ya nchi, kwamba wewe ndo msanii pekee ambaye ulikuwa mkubwa kwa kiwango hiko.
Yeah. Unajua wakati ule msanii alikuwa anasimama yeye kama yeye, sio kuchanganywa na wasanii wengine, sijui kaja nani, sijui kaja, yani kama fiesta fiesta tuseme kama fiesta, lakini ni wewe peke yako.
Peke yako ndio ulikuwa unafanya hivyo.
Yeah.
Na at that time wewe ulikuwa unaziandaa mwenyewe au kuna watu walikuwa wanakuandalia?
Alikuwa anaandaa bosi wangu. Alikuwa anaandaa bosi wangu kila kitu kuanzia matangazo, mabango, mavazi.
Bosi wako. Na hazikuwa show za bure.
Zilikuwa ni wanalipa mlangoni.
Ibana.
Walikuwa wanalipa laki mtu mmoja.
Laki ya kipindi hiyo.
Meza inatengenezwa ya 200,000, watu wanakaa kwenye meza yao VIP ya watu wazito.
Kwa muda huo kitu ni sehemu gani labda mliiwini kwa kiwango hiko? Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni watu wana struggle kufanya hizo, lazima kwa kuna rundo la wasanii wengi wakutane sehemu fulani, lakini pia shows nowadays shows zimekuwa bure nyingi, sio za viingilio. Kwenye muda huo ulikuwa hasa nyinyi kipindi hiko, maana kiingilio unasema laki ya kipindi hiyo, sio swala dogo.
Ili watu wajae.
Ni milioni hapo.
Sisi tulikuwa tunatunzwa chumbani, unafungiwa na kofuli kabisa. Unawekewa roki, hakuna kutoka nje, hakuna kuzurura, hakuna mtu yoyote kukuona. Yaani wewe ni surprise ya siku ya kazi, hakuna kuonekana kabisa. Mimi kipindi tunakuja kusimama uwanja wa Taifa, nilifungiwa miezi haipungui miezi 6 ndani, hakuna chakula, kinywaji, kila kitu naletewa.
Ndani hautoki yani. Bana.
Wewe ulikuwa na mazoezini tu na kwenye ma-interview.
Na mazoezi nilikuwa siendi.
Upo nyumbani tu yani, watu hawataki kukuona.
Yani yeye ndo alikuwa anafanya kazi ya promo nini, kuzunguka hapa na pale, kufanya haya na yale, ni yeye bosi peke yake. Yani wewe msanii unafungiwa ndani kama mwali.
Na kama msanii, kwa sababu muda huo unao superstar, unajulikana Saida ni nani, kufungiwa ndani wewe miezi 6 ulikuwa unaipokeeje?
Yeah.
Yani kwamba Saida staff unaambiwa tukufungie ndani miezi 6 vipi yani?
Ni adhabu. Yani mimi nilichukulia ni adhabu kwa sababu mimi nilikuwa nalia kwanza, nilikuwa sielewi nini kinaendelea. Naona huyu mbona huyu ana udikteta fulani hivi. Yani sielewi nini anataka. Udikteta wa hali gani huu? Chakula unaletewa, nje kuna walinzi, mlangoni kuna kufuli. Ukitaka kutoka au mwenzako, na nilifungiwa na wenzangu. Akitaka kutoka mwenzangu aliteuliwa muemezi wa kuemea ninachokitaka, anagonga kwa ndani, nje mlinzi anafungua.
Ndio.
Anaenda mlinzi anafunga, akirudi mlinzi anafungua, anaingia ndani. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni udikteta alafu ni ukorofi.
Da.
Lakini kuna vitu ambavyo alinifunza. Hakuna msanii ambaye unaweza ukamfungia kwa sasa kiasi hicho, na tuseme mapepe, yani mtoto wa kike lazima utembee tembee Kariakoo uijue, Manzese uijue, si Tandale utapajua, unaharibu.
Ndio.
Lakini mimi sasa nilikuwa sielewi.
Ni utoto au ilikuwa ni nini?
Nilikuwa
Kwa sasa hivi inawezekana ndo sababu ambayo inafanya labda vijana wetu pia wanashindwa kujaza kwenye baadhi ya mashows, lazima wawe wengi au mmoja, kwa sababu wanaonekana sana.
siku ya siku msanii anatakiwa aonekane akiwa ulingoni juu kabisa kwenye PA, unapunga mkono, watu wana hamu na wewe. Wana hamu na wewe. Wengine wanajiuliza ni nani, hawajawahi kukuona, lakini sauti yake tumesikia radio hani, sauti yake tumesikia radio fulani, tumesikia, yani sauti inafanya kazi, watu wana hamu ya kukuona, ile hamu ile.
Ndio. Sasa kwa minajili hiyo mama, siku hizi kuna mitandao ya kijamii ambayo hiyo watu wanaitumia kama sehemu ya kupromote, kutangaza wao, kujitangaza wao na kutangaza kazi zao. Ni majukwaa ambayo yanawakutanisha wasanii na mashabiki. Unahisi kuna kwa namna fulani au kwa namna gani imeathiri wasanii kutokuweza kuwaita watu kwenye makumbi ya starehe wanapokuwa wanaandaa matamasha yao?
Watu wanakuwa wameshazoea kitu tayari, hawana mwamko wala mshangao. Yani sasa anaenda kushangaa nini wakati kila kitu kiko personal, anaona muda wowote. Hiyo ni tatizo hilo, lakini sasa ndo wakati tuliopo.
Kwa maana hiyo, kwa kipindi chote ambacho umekuwa ukishuhudia sanaa na ukiangalia vijana wa sasa hivi lifestyle ambazo wanaziishi, maisha ambayo wanaishi kwenye muziki na nje ya muziki pia, unaona labda na tuseme utandawazi pia, labda mitandao labda imekuja kuleta athari kubwa sana pia kwenye muziki kwa ujumla. Ndio maana pia kuna baadhi ya vitu wanashindwa kuvifikia kwa wakati.
Na imeshakuwa hivyo. Ni mimi kwangu kama mimi naona tumeamshwa na ndo wakati huu tulionao, lazima twende nao, twende sawa hivyo hivyo. Kwa sababu ndo wakati huu na wakati ule ulikuwa wakati ule.
Kweli.
Kwa ni mabadiliko ya kiteknolojia.
Si ndio?
Mabadiliko.
Sasa kuna ile ngoma ni inaitwa ile unasema Halid na Filimoni, inaitwaje ile ngoma ile?
Sarume.
Ile maana yake nini vile?
Chambua kama karanga ni Salome.
Yaani neno lenyewe lile Salome maana yake nini?
Salome ni mwanamke. Halidi na Filimoni ni kuna mwanamke na mwanaume pale.
Halidi ni mwanamke?
Filimonia.
Ah, basi imekuwa inachanganya sana. Mimi nikasikia Halidi na Filimoni walipendana sana na mapenzi yao yakadumu. Nikawa najiuliza Halidi na Filimoni wanapendanaje?
Alikuwepo Filimonia pale.
Kumbe ni Filimonia. Lakini sasa mbona kwenye video wamekaa wote wanaume?
Hapana. Pale walikuwa wanashauriana, anamuonesha msichana mbele yake anayekuja kwamba huyo ndiye feeling yangu, yani huyo ndo my love nayemtaka. Huyu anamwambia inakuwaje, mbona kwa nini ukuchukua pale, unachukua yule? Na alikuwa anamla ndani kwa ndani, na yeye alikuwa anamtaka.
Kumbe.
Anataka alemewa amchukue yeye.
Kwa pale kwenye ule wimbo ulikuwa unavosikika ni Filimonia, sio Filimoni.
Anamtoa kwenye reli.
Nilikuwa nataka ni sync kwenye message, kwa sababu ukija kushika ile biti ukaweka Filimonia imeshahavuka kwenye
Kwenye
Mzunguko.
mzunguko.
Kwa hiyo ukaikata.
Nikakata ili isync iende sawa.
Na kweli ilikaa sawa, lakini ilikuwa inanichanganya. Halidi na Filimoni tena wanapendanaje jamani? Na mapenzi yao yakadumu.
Ya kadumu.
Na wenye wivu wajinyonge hapo hapo. Haukuwahi kukutana na watu wakikuuliza kuhusu hiyo, wakiona kama labda ulitaka utengeneze taharuki?
Walishauliza sana. Nilishawafafanulia sana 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 kwamba ni mwanamke na mwanaume pale.
Bana.
Na ile ngoma mama imerudiwa sana. Ile ngoma imerudiwa na Belle 9, ngoma hiyo imerudiwa na Darasa, imerudiwa na Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Na hivi wakati wanarudia hizi nyimbo, hawa ambao niliwataja walikuwa wanakupigia simu, ulifanikiwa kuongea nao?
Nilifanikiwa kuongea nao kwa sababu mimi mziki nauchukulia kama urafiki, mziki nauleta kama undugu, yani nataka utuweke karibu. Hawa watu wote waliowataja nikikohoa tu wanasema mama amekuwaje tena? Ni kwa sababu hiyo. Lakini kama ukionesha kinyongo vyako viwe vyako, sidhani kama umoja upo.
Hivi kwa hiyo bado mna mawasiliano mazuri na Diamond Platnumz na watu wa WCB kwa mujibu wa kauli yako hiyo?
Yeah, bado tuna mawasiliano. Mara nyingi naongeaga na Babu Tale mimi. Mara nyingi nyingi na waga anapokea simu zangu Babu Tale. Kuna kipindi nilimpigia yuko nje ya nchi, akapokea nikaongea naye. Lakini Diamond nina muda mrefu sijaongea naye.
Lakini ukiwa na uhitaji wa hapa na pale, video inabidi lishutiwe tukarekodi, vijana wanarekebisha, mama ufanye mambo yako.
Hapana, hapana, sijawahi kuwalilia hata kuwaeleza shida zangu.
Asa mama si upo vizuri. Tunaona macheni za gharama ulizovaa hizi. Ni ile ile Salome ndo imekupa mahela yote haya.
Tajiri.
Hapana, ni faida ya kujimanage.
Au hey.
Ukiwa hauna promoter, kitu kinakuja direct kwako, hakuna mgao pale. Wewe unaangalia ujimeki vipi.
Si ndio? Kumbe ndo matunda yake ndo haya. Bana. Kwa hiyo una kama muda gani hivi hamjawasiliana na Bwana Nasibu?
Muda mrefu sana.
Miaka mingapi?
Ni tangu hiyo Salome natoka, sijawahi kusikia sauti yake.
Toka na aliwahi kutafuta yeye kama yeye?
Hapana.
Yaani alimtumia meneja.
Yeye aliniambia kwamba mama, nimependa hii ngoma, nikamwambia hamna shida.
Ulivyoongea naye uliongea naye kupitia na simu yake au kwa Babu Tale?
Utumie. Alinipigia yeye kwenye simu yake.
Kwenye simu yake. Noma sana. Kitu gani ambacho labda nikwambie kwenye muda huu ambapo jamaa wanataka kuirudia Salome au Darasa alivyotaka kurudia kupitia Salome, kwa sababu hiyo naweza nikasema kwamba Salome ndo hit song ya muda wote au vipi? Kwa sababu vijana wengi kila anayekuja anajaribu kurudia anachukua kaengo kake anaishi nako, unajua it's good for the game. Wote ambao wamekuwa wakifanya hivyo, yupi ambaye alikufurahisha sana na yupi ambaye kwa namna moja ama nyingine ulichelewa kumkubalia kuifanya? Kwa sababu hata wewe pia inawezekana ngoma ni yako, lakini kuna yale huyu bwana huyu mimi sitaki afanye ngoma yangu.
Unajua wakoje? Yaani niseme kwamba ni kama vile tumuite mama. Mama yuko wapi? Mbona sasa hivi kwenye hii taswira ya muziki hatumuoni? Tumuite kupitia wapi sasa? Lakini huu ujumbe lazima utamfikia kwa sababu muziki unafika mbali.
Sure.
Utasikia mtu anasema yo kwenye kanyimbo kake. Sema huyu ameshanishtua tayari.
Ananichokoza, ananitafuta kitu mtoto.
Kama wake up call hivi inakuwa.
Yaani akishafanya hiyo, vijana wamenikumbuka.
Sure.
Nakumbuka kuhusiana na Diamond Platnumz.
Haujanijibu hapo nilichokuuliza. Kwa wale vijana wote ambao wamerudia baadhi ya kwenye ngoma zao wamerudia Kupitia ulichokuwa unakiimba. Kuna ambao washe kufanya na ukupendeza labda alichokifanya, na kuna ambaye labda alikutafuta afanye na wewe ukawa mgumu kidogo kumkubalia aifanye.
Hapana, mimi hawajawahi kunitafuta wafanye. Wananitafutaga wameshafanya tayari.
Du.
Wananitafutaga tayari wameshafanya. Alafu kuna kipindi nilijaribu kumdisi Darasa. Kwa nini arudie ngoma yangu?
Ndio.
Akanambia neno chambua kama karanga hata kwetu mitaani lilikuwepo. Yaani nilisikia kwenye vyombo na mimi nachukua tule tukilipo nasikiliza.
Ulisikia sauti ya Darasa au ni watu tu walikuwa wanasema?
Anasema yeye Darasa akasema mimi sijawahi kutumia kitu cha Saida Karoli mama. Mama yetu Saida Karoli sijawahi kutumia kazi yake yoyote ile.
Kitu chake.
Sijawahi kutumia kazi yake yoyote ile, hata melodi yake sijawahi. Ila kama hakihitaji soda chochote kwangu naweza nikampa, niko moyo wangu uko wazi. Lakini kusema kwamba nilishawahi kutumia ngoma ya mama Saida Karoli, mama yetu, sijawahi kutumia.
Ulipomsikia akisema hivyo
Na kionjo chake, yani ninavyosema hivyo, hata kionjo chake sijawahi. Ila useme chambua, hata huo msemo kijijini kwetu ulikuwepo, yani mtu anachukua.
ulipomsikia akisema hivyo sasa reaction yako ilikuwaje na ulijisikiaje?
Yes. Ya, nilimwona ni kijana, lazima vijana wawe hivyo. Kwa sababu kila mtu anafanya jinsi anavyokuwa anajihisi yeye. Na mimi ni mtu mzima mwenye busara, siwezi kupambana na yoyote, kwa sababu kama laiti tungelichukua tukafananishia vya kijijini kwao na vyangu, lazima vingelikuwa na tofauti kidogo.
Kaya kabisa.
Lakini kwa kuwa mimi napenda undugu, napenda urafiki, napenda kuijenga Tanzania, napenda niujenge mziki ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi kwangu amenipandisha. Yeah.
Lakini ni ngoma zaidi ya mbili nasikia hiyo.
Sasa mama
Kwa sababu kuna ile kwenye maisha na muziki, lakini pia kuna ile ngoma ambayo amefanya na Alikiba ipo kwenye albamu yake.
Na Alikiba.
Alikiba pia kachia hiyo.
Anasema hajawahi kutumia nembo yangu yoyote.
Kwa hiyo hata hiyo ipo kijijini kwa kina Darasa.
Na hiyo ilikuwa kwao kijijini.
Sema kijijini kwa kina Darasa kuna melody sana za Saida Karoli.
Asa what's your take kwa vijana unajua mamangu, inawezekana labda hivi vitu tukavichukulia kawaida, lakini kuna namna fulani unaweza ukazungumza na vijana wakakuelewa kwa sababu wewe mama yao ujue.
Kijiji cha kina Darasa. Mbona unacheka mama? Kijijini kwako kuna melody zako nyingi sana kwa kina Darasa.
Yani
Au kijana ameamua kukukataa.
inawezekana huko kijijini kwao melodi zangu kweli zipo.
Lakini mtoto wako kuna mtoto wako si anashinda sana kwa Darasa?
Oh, yes, mwanao yule CNG.
Au ndo fadhila zenyewe kwa sababu mtoto wako anashinda sana kwa Darasa.
Unajua nilichokifanyaga? Nilivyosikia anabishabisha mimi huyu nikamtuma kusudi. Nilitoka nyumbani nikaja hapa Dar. Nikachukua hoteli nikajimeki. Nikampigia meneja wake Darasa. Akanambia mama niko safari. Mama niko safari, mama niko safari, unajua mimi niko safari. Nikasema hizi safari haziishi. Nikakaa. Baada ya siku 3 4 nikampigia tena meneja akapokea. Unajua huku kuna changamoto zilizotokeza huko kijijini sijui nini na nini. Ikabidi sasa nishike namba ya meneja wa Darasa nimpe kijana wangu. Kampigie, mtafute akusaidie. Yaani nia yangu mimi. Basi hata mrekodi nyimbo moja na Darasa. Ana atakuwa amenilipa.
Kweli.
Kwamba
Akifanya kazi na mtoto wangu video na nyimbo hii moja, mimi ni malipo.
moja.
Kweli.
Ndio.
Sikutaka pesa.
Ndio.
Lakini kijana alitolewa nje, mara ananiomba hela ya kula kila siku. Mama nitumie teni.
Du.
Umekuwaje? Nimekwama. Mama Yani manager amesafiri. Manager wa Darasa tena kasafiri. Sasa hapa unaishije huko? Nimejimeki kwa vijana wenzangu huku tunalala chini. Kasema sasa sio mateso. Mimi nilichokuwa nakitafuta sio hicho. Nikamtumia dogo pesa arudi nyumbani.
Kwa hiyo hamkufanikiwa.
Kwa alitelekezwa na huko manake tena.
Kwa hiyo hata ulichokuwa unakitaka kwa Darasa hukukipata.
Kukipata na hakikuwa.
Hebu tumsikie kiongozi mwenyewe hapo kwanza. Tukusikie kwa dakika moja hapa. Darasa mwenyewe ulikutana naye?
Sikukutana naye.
Na ulikuwa ukizungumza nao anasema nini?
Mara nyingi nilikuwa nikimtafuta manager Kimbo mwenyewe, yule manager yake Darasa alikuwa ananipanga tu kwamba tutakutana leo, kesho, kesho kutwa. Na nilikaa muda mrefu, nilikaa miezi kama 6 hivi
Bana.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Lakini alinionyesha tu studio hapo Free Nation, kanikutanisha na producer, kaniambia we, alinikutanisha na B Vibe producer ambao naye pia alikuwa ndo anaanza katika.
Ambaye ni T-Touch yao.
Yeah. Akanikutanisha akaniambia fanya kazi, mimi nitakuwa napata majibu kwa producer. Kwa hiyo nikarekodi nyimbo mbili ambazo ndo zilikuwa nyepesi kwa muda huo, zikamfikia kwa Darasa, lakini Darasa mimi sikupata muda kuonana naye kabisa.
Na baada ya kufanya hizo kazi nikaona ukimya umezidi sasa, kwa sababu kazi ziliwafikia ndio akasema kazi ni nzuri. Ya, sasa upande wa promotion haikutokea wala kazi zikawa hazitoki, kazi ikawa kama nimekabidhiwa mimi kazi zangu sasa mwenyewe kwamba nitajua nafanyaje.
Du.
Nikiomba hata hela ya kula labda mazingira, kwa sababu hata sikupangiwa chumba wala sikupangiwa, yani sikutafuta mazingira yote wala sikuonana na mtu yote. Yani kila kitu nilikuwa ni juu yangu, zaidi ya kupata location ya studio basi.
Da. Sasa mama hapa kwa kuifunga hiyo unafanyaje? Kwa sababu
Hapa kufunga ukurasa wake mimi na Darasa ni kwamba melody alizozitumia ni za nyumbani kwao.
Na hutaki malipo yoyote, na hutaki chochote.
Hapa
ikibaki hivyo mama, ujue wewe ni mtu mzima, yule ni mtoto. Unaweza ukabaki na kitu katika nafsi yako kikamuumiza. Sasa tutumie busara kidogo,
Busara ninayoitumia kama yeye hakuitumia, sasa mimi natumia ya nini? Na kama hataki kunitafuta, kwa nini mimi nimtafute?
Na wewe na yeye hamjawahi kuzungumza.
Sasa hapa kinachoonekana mikataba yetu hii, naweza nikarudi nyuma kumtetea Darasa, labda pengine ana mkataba mgumu na meneja wake. Anataitiwa na meneja kwa sababu vikwazo vingi sana mimi nilikuwa naongea na meneja.
Sasa sio Darasa mwenyewe.
Angenyoosha hapa kutakuwa Darasa ana tatizo.
Kwa maana mara nyingi wewe unazungumza na meneja wake.
Na sikumtafuta Alikiba. Na mimi sikumtafuta Alikiba kwamba ndiye aliyofanya hiyo. Mimi Alikiba sikuwa na kesi naye.
kwa sababu wimbo ni wa Darasa.
Nyimbo ni ya Darasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na dili na Darasa. Nikisema naomba Darasa niongee naye, nikimwambia manager ananipanga.
Uzuri mamangu Darasa anasikiliza sana Planet Bongo. Inawezekana kumpata kwenye simu imekuwa kipengele. Zungumza naye hapa sasa hivi kwa sababu sisi tunasikilizwa Afrika Mashariki nzima.
Very nice. Itakuwa vizuri.
Unamwambia nini sasa hivi Darasa?
Mimi Darasa siwezi jua mikataba yake, narudia tena. Kwa sababu kuna mikataba inakupa mipaka, komea hapa, ishia hapa, usifanye hiki, usifanye kile. Na mara nyingi wao walijua mimi nitaenda labda nifie huko vijijini, siwezi kurudi da. Watu wanatumia kazi zangu wakijua Saida si yuko down kule, ameshakuwa mganga wa kienyeji kule. Hawezi kurudi da wala hawezi kuwasiliana na chombo chochote. Kwa hiyo wewe hawajui kama mimi naweza nikaja redioni, hawawezi kufikiria kwamba nitafika EastAfricaRadio, hawafikiri kwamba nitaongea na mwandishi yoyote wa habari kwamba mimi nimefia huko imeisha. Lakini mimi ndiye mwenye haki, ile ni kazi yangu. Ukimya wangu ni kwa sababu natafuta undugu, sitaki pesa, nilichonacho kinanitosha. Mimi nilichotaka amsaidie mtoto wangu kwa sababu tayari anatumia vigezo vyangu. Sasa ubaya ulikuwa ni nini?
Kwa mama, katika watu wote WCB ndo walitoa tu ile milioni 20. Tena nakumbuka ulikuwa kama uitaki hivi. Wakamwambia mama, tafadhali bwana, shika bwana.
Tena na milioni 20 yenyewe nilimpaga meneja wangu. Mimi nilikula 500,000 tu.
Du. Yaani uliridhika baada ya kuona kwamba wamereact.
Nilikula 500,000 tu ya Diamond.
Elewa hicho kitu, shida haikuwa hela, kwamba nyinyi mmekubali.
Kwa maana hiyo msanii pekee ambaye ametumia kazi yako kwenye sanaa yake na akakutafuta walikuwa ni WCB, kwa maana ya Diamond ndo alikupigia. Wengine wote wamerudia kivyao vyao.
Wanarudia tu ni melodi zao hizo.
Lakini wewe si mama yao bwana, acha watambe na wewe bwana.
Watambe na mimi lakini wanijali kwa watoto wangu. Yaani wanijali, watambe na mimi fadhila zangu ambazo walitakiwa wanipe.
Zile fadhila zije kwa mtoto.
Upendo, ukarimu wanaotakiwa waniteremshie mimi. Wawajali watoto wangu. Huyu Maria Rosa kwenye mtandao anatumia Josololi. Mimi jina la kumzaa namuita Joswam. Ndio jina la kumzaa mimi. Haya mengine yote nimemtengenezea mimi. Ni mtoto wangu wa damu kutoka tumboni mwangu.
Ndio mama, ndio.
Kwa hiyo mtu anapomjali mtoto wangu ni kama amenijali mara 300 yake.
Sure. Nakuelewa mama. Bana, tunaenda kuanza sala tatu kwa ajili ya dakika 10 za maangamizi. Washikaji zangu tumevukisha kama dakika 5 kwa ajili ya kikao kizito. Nadhani mmeona jambo lilivyokuwa zito hili. Hili ni jambo la kitaifa hili. Mambo haya hayatakiwi yapite hivi hivi. Na uzuri Planet Bongo tupo.
Hatakiwi.
Kazi wanayo.